Bongo Show ya Advance TV na Mkane. Hiki ni kipindi ambacho kijawahi tokea Tanzania nzima hii, na hiki ni kipindi cha Bongo, na sisi tunaishi Bongo, na ndio maana tunaitwa Bongo. Bongo ni yetu, kwa hiyo show ni yetu, au sio? Yani mimi, wewe na yeye. Mwambie na yule asikose sana kusaje. Kwa mfano wewe Bongo Show hewani Advance TV.
Ila ukijituma ipasavyo, unafanya kazi za halali, unajiingizia kipato, watu wanakukubali na baadhi ya kazi wanaweza wakakuitia na wakakuamini sana.
Kuna nyimbo moja nikikumbuka, sidhani kama ilikuwa nyimbo ya kwanza, lakini ilikuwa na ujumbe mmoja mkubwa sana, ilikuwa inaitwa Nyota. Hebu tupigie kwanza ili tupate kukumbuka.
Nyota ni nyimbo ambayo ndio kwanza ambayo katika Advance Brand nimeingia, nipo kama lebo pale, sawa. Ndio nyimbo yangu ya kwanza mimi kufanya na producer Mkane, na ilikuwa inaimbwa hivi: wenye nyota na baraka huwezi kuwaona mbele zako, wakiwa wanang'aa. Wenye nyota na baraka huwezi kuwaona mbele zako, wakiwa wanang'aa. Usikate tamaa kutafuta chapaa, usikate tamaa kupata kwa haraka, usikate tamaa kutafuta chapaa, usitake tamaa kupata kwa haraka. Yeah, SIR ADIM, yes is my name, education is my right, and for saves I will never change it because I know elimu leta nuru na watu huenda mbele, elimu ndio uzuri wenye mambo mateule. Yeah, ni
Ya, baada pale uliweza kuachia kazi nyingi sana, na mimi nilijua kwamba ule moto labda ungeweza kwenda nao hivyo.
Unanirushia
Wenye nyota za baraka huwezi kuwaona mbele yako, wakiwa wanang'aa. Wenye nyota na baraka huwezi kuwaona mbele yako, wakiwa wanang'aa. Usikate tamaa, utafuta chapaa, usikate tamaa, kupata kwa haraka. Usikate tamaa, utafuta chapaa, usitake tamaa, kupata kwa haraka.
Mungu kwa nipo lebo nafanya mziki pale, ilikuwa niko busy sana katika sanaa ya uchoraji, alafu mziki pia unanisukuma niufanye, kwa sababu kufanya albamu sio kazi ndogo. Kufanya albamu ni kazi kubwa sana, na ukiangalia kwamba naenda kwenye harakati zangu za uchoraji ya kujipatia kipato cha namna moja ama mbili, inatakiwa pia nikirudi sasa katika harakati zangu za uchoraji inabidi niende studio, kwa sababu studio kuna kazi, producer anazifanya zile kazi na mimi bado nina kazi kichwani. Ina maana kwamba producer kabla ya kuzimaliza zile kazi ambazo yeye anazifanya, namletea kazi mpya. Ina maana kwamba unakuta wiki mbili au mwezi mzima niko studio na producer anafanya kazi. Ila sasa katika kipato cha pesa ndio ikawa changamoto, ikaonekana mimi nimepotea katika game.
Ya, vipi unafikiria kuhusu kurudi ili uanze kutoa nawe back to back, yani ngoma kwa ngoma, ngoma kwa ngoma, au unaona kutokana na uchoraji napata hela, napata pesa, basi haina haja mimi ya kuendelea tena kufanya sanaa ya mziki?
Hapana, sanaa ya mziki iko kwenye damu, na ukiangalia mziki nimeufanya muda mrefu, japokuwa sikupiga hatua kivile kutokana na kwanza sapoti. Sikuwa na sapoti yoyote. Na sipendagi sana kusema kwamba sina kitu alafu niende kwa mtu nimlilie shida, kwa sababu waga namwamini mtu mmoja tu, yule ambaye atakayenishika mkono kipindi ambacho mimi nakifanya kile kitu, akasema kwamba yes, hiki kitu nimekikubali, ngoja nimshike mkono huyo mtu, naweza nikamkubali. Lakini la hasha kusema kwamba mimi nitoke niende kumomba msaada mtu fulani, kusema bwana mimi nisaidie moja mbili tatu, hapana, mimi siwezi. Ila sasa hivi nimejipanga, na kujipanga kwangu hii 2025, 2025 ni kwamba nataka nirudi, sawa, nirudi Advance Brand, nianze kufanya kazi tena upya, sio kazi ile ambayo mimi sikwenda popote. Na nadhani kwamba wengi hawakuzisikia ile kazi ambayo mimi nimeachia Advance Brand, ila kuna kazi ambazo bado zinapepea. Ukiangalia YouTube, sawa, zile kazi nimezipost, lakini bado mapokeo ni madogo sana. Ila safari hii nakuja kivingine tena katika Advance Brand kuachia kazi zaidi ya zile, kwa sababu wengi wananikubali. Ukiangalia sehemu ambayo mimi nimetokea, sawa, nilikotoka wanajua kusema kwamba huyu mtu anafanya kazi kweli ya usanii na sanaa ya uchoraji. Ila sasa katika sanaa ya uchoraji ndiyo inanifanya mimi niwepo busy sana kufanya kazi ya sanaa, kuacha kazi ya sanaa ya muziki.
Yeah, kwa maanisha unawaahidi nini mashabiki zako ambazo walikuwa na shauku muda mrefu kuweza kukuona kwamba unafanya game tena unarudi unaweza kuwapa ladha kama ulizokuwa unafanya mwanzo?
Siku zote mashabiki wangu uwaga sipendagi sana kuwaangusha, na ukiangalia wanakaa na kusubiria kazi zangu muda wote na saa yoyote. Wanajua kusema kwamba mimi kazi ninayoiachia uwaga inakuwa kazi ya uhakika. Ina maana kazi ya kunyoka, kazi iliyoenda shule, kazi ambayo imepangiliwa kiufasaha katika sanaa ya uchoraji. Natakiwa nikave muda wangu ili nifanye kazi yangu ya muziki. Kutokana na mashabiki wangu nitawapoteza, kwa sababu nikikaa kimya muda mrefu mashabiki watasema kusema kwamba huyu mbona muda mrefu hajaachia ngoma na nini, wanaweza kidogo anapungua mmoja, anapungua wawili, mwisho wa siku unakuta mashabiki wote ambao walikuwa wanakusupport katika kazi ambayo unaifanya sanaa ya muziki, wengi unawakosa.
Yeah, nilikuwa napiga story na SIR ADIM, mwenyewe anajiita Mwamba Kusini, ana vipaji viwili, anafanya music na at the same time anafanya uchoraji. Kwa hiyo unaweza ukawaaga mashabiki zako au watu ambao wanaweza wakataka kufanya kazi na wewe kuhusu uchoraji na mziki, ukaambia mitandao ya kijamii unatumia nani, lakini pia ukaachia namba zako za simu kwamba kama kuna lolote mtu anaweza akakupigia ukafanya maisha.
Katika sanaa ya uchoraji nipo sana katika mitandao ya kijamii, ukiangalia kuanzia Facebook, Insta, TikTok, YouTube waga natumia. TikTok natumia Mohamed Adinani, ukiangalia Facebook natumia Adinani Mohamed, Instagram natumia Adinani Mohamed. Kwa maana ukiingia katika page yangu uka search Adinani Mohamed utaziona kazi zangu nyingi ambazo mimi nimetupia. Na kama unahitaji kufanya kazi na mimi katika sanaa ya uchoraji, kiukweli kazi naiweza, naifanya vizuri tu kwa ipasavyo. Picha yoyote ambayo wewe unaona kusema kwamba hii picha mimi nimeishinda, yani nahitaji artisti wa kuweza kunifanyia hii kazi yangu, mimi nipo. Nipigie simu kwa 06 58 58 85 19 au nitafute kwa namba 06 89 92 38 19. Muda wote nipo online. Maisha yetu na nyota ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Nyota ndiyo kadi, ndio mwongozo wa maisha yetu. Bila nyota huwezi fanya chochote. Nyota ikiwa inang'aa unaweza fanya chochote. Laiti kama ingekuwa nyota zetu zinang'aa, tunaonekana kwa binadamu wenzetu, na wengine si wakarimu kwetu, si wazuri kwetu. Nyota zetu zingekuwa zinang'aa kwao, wangetufanya chochote. E Mola, tusamehe. Tunakushukuru sana uwepo wako na kila kitu juu yako umekiumba wewe, tunakushukuru.
Bongo Show ya Advance TV.